Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mimi naiomba serikali kwa sababu kweli namshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa swala zima la elimu bure. Tulikuwa tunafichwa sisi. Na kwa mfano tu nitoe mfano mimi katika jamii yetu ya Wamasai, kama kuna watoto wawili watatu na mmoja yuko mwenye ulemavu, basi kipaumbele kitakuwa kwa wale ambao wasio na ulemavu, na huyu mwenye ulemavu atafichwa. Kwa hiyo swala hili la elimu bure, hata katika bajeti zilizopita tumeonyesha kwamba wengi wamejitokeza watoto wenye ulemavu, wazazi wamewapeleka kwa sababu wameona sio mzigo tena, bora waende. Lakini sasa pamoja na kwamba elimu ni kuanzia shule ya msingi mpaka sekondari, mimi ningeomba pia serikali kwamba iangalie, iende mbele zaidi katika swala la elimu kwa watu wenye ulemavu, isiishie tu kidato cha 4, bado tuna kidato cha 6, lakini pia hata tunapokwenda chuo kikuu kama zilivyo nchi nyingine zilizoendelea, elimu wanafunzi hawa wenye ulemavu basi wapewe kama ruzuku ambayo wasirudishe, wapewe, na hii itakuwa ni motisha kuwafanya na wao pia wasome, isiwe ni mkopo, kwa sababu hata wanapomaliza vyuo, unajua swala la ajira bado ni gumu. Kwa hiyo akimaliza mtu mwenye ulemavu ili kupata ajira bado ni gumu sana. Kwa hiyo tukitoa hii mikopo, wasipewe mikopo, bali iwe kama ni fund ambayo anapewa huyu mwanafunzi aweze kusoma mwenye ulemavu. Itasaidia sana na itawatia moyo pia wengine, na iwe ni ari kwao pia kuweza kusoma kwa bidii zaidi, wakijua kwamba sisi elimu kuanzia shule ya msingi mpaka chuo kikuu ni bure. Kwa hiyo Rais wangu, najua kwamba una upendo sana, unatujali sana, tumeona mambo mengi, lakini mimi kilio changu na kwako na kupigia goti na kukuomba kwamba elimu iwe bure kuanzia shule ya msingi mpaka chuo kikuu kwa watoto wenye ulemavu, vijana wenye ulemavu, ili wengi zaidi wajitokeze, kwa sababu huyu anayekwenda mpaka kidato cha 4, bahati nzuri awe amefaulu na wazazi wake wawe wana uwezo. Lakini ikitokea kwamba mzazi hana uwezo, inakuwa ndio mwisho, hawezi tena kuendelea, na mzazi haoni kipaumbele kwa huyu mtoto mwenye ulemavu. Kwa hiyo mimi nakuomba, najua unafanya mambo mazuri sana na nakupongeza, lakini katika suala zima la watu wenye ulemavu, naomba elimu iwe bure kuanzia shule ya msingi mpaka chuo kikuu, na ajira pia iwe ni kipaumbele. Zile sheria ambazo zipo, kwa mfano sheria ya mkataba wa haki za mkataba wa kimataifa wa haki za watu wenye ulemavu unasisitiza yote haya kuwekewa mazingira mazuri. Serikali yako imeanza, Mheshimiwa Rais Dr. Magufuli imeanza, tumeona mfano, tumeona kwamba mpaka katika baraza la mawaziri yupo mtu mwenye ulemavu. Sasa hii iendane pia na kuhakikisha kwamba elimu inakuwa bure kwao, ili basi wengi waweze kujitokeza, wapate elimu, wasome. Na kwa sababu tukisoma wengi kweli tutakuwa tumeshajikomboa, tutakuja kujiajiri. Wale ambao watakuwa na watakao bahatika kuajiriwa wataajiriwa, lakini kwa wale wengine ambao watakuwa wamepata elimu inaweza kuwasaidia pia wakajiajiri wao wenyewe. Kwa hiyo hilo ndio ombi langu, tunapoomboleza msiba wa watoto hawa, basi tuangalie pia changamoto mbalimbali zilizopo kwa ajili ya watu wenye ulemavu, kuhakikisha kwamba tunatatua hizo changamoto.